أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من أتقى خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلالات والنار. إخوة الأماجد، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أيها الناس عباد الله، بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah jalla fi ula, kwani yeye peke yake ndiye anastahiki kuogopewa. Na katika fawaid za taqwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Allah na museme yaliyo sawa. Yuslih lakum a'malakum, atawatengezea matendo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu. Wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, na yoyote mwenye kumtii Allah na mtume wake atakuwa amefaulu kufaulu kukubwa. Ahibati fillah, maudhui ama khutba ya yetu ya leo insha Allah taala itakuwa inaambatana na al-i'tizaz bidini al-Islam au bidini Allah, kuwa na izza, kuwa na sharaf, kuwa na fakhri kwa hii ni dini yako ya Kiislamu. Elewa Muislamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala ndio aliyosema katika Qur'an, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya Kiislamu. Allah tabaraka wa taala asema tena, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yoyote yule ambaye kwamba atakayezua pasina Uislamu dini yake hatokuwa ni mwenye kukubaliwa, na huyo atakuwa ni katika wale ambao kwamba waliokhasirika. Allah asema tena, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo nimewatimizia mimi, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewatimizieni nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza kwenu nyinyi neema yangu, wa raditu lakum alislam dina, na nikaribia kwenu nyinyi Uislamu ndio dini ya kisawasawa. Kwa hiyo Muislamu popote pale alipo lazima aelewe na atambue ya kwamba Uislamu ndio dini ya kisawasawa, na lazima ajifakhiri kwa Uislamu wake. Wa mimma zadani sharafan watiha wa kittu bi akhmusi an ata athuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Lazima Muislamu awe na sharaf katika Uislamu wake, wala asijione yuko katika dhilla na unyonge. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, wala musinyongeke wala musihuzunike hali ya kuwa nyinyi Waislamu mko juu, nyinyi ni waumini wa kisawasawa. Kwa hiyo Muislamu siku zote hafai kuwa katika madhila, lazima ajifakhiri na Uislamu wake. Yule Rib'i ibn Amir katika Ma'arakatul Qadisiyya alipotumwa na Saad ibn Abi Waqas aende kwa Rustum yule kiongozi wa makafiri, aende akazungumze naye, alitoka na kujitolea yeye peke yake, akaamua ni mwenye kutoka mpaka kwenda kwa Rustum. Katika sehemu aliyokuwa amekaa Rustum kuna viongozi wakubwa wakubwa pale, lakini akaingia mle ndani na yule Rustum akawa ni mwenye kumuuliza maswali, ma jaa bikum, mumekuja na nini nyinyi Waislamu, mwataka nini nyinyi Waislamu kwetu sisi? Rib'i ibn Amir kwa kuwa ni mwanafunzi amelelewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam na ametambua kwamba Uislamu ndio sharaf iliyomuinua yeye, amwambia ibta'athana Allah, sisi Allah ametutumiliza sisi, linukhrija man shaa min ibadati al-ibad, kumtoa anayemtaka katika ibada za kuwafanyia waja, ila ibadati llahi wahda, mpaka kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wa min dhiqi dunya ila sa'atiha wa min jawri al-adyan ila adli al-islam. Huyo ndio Rib'i ibn Amir alisimamisha maneno yake mbele ya mfalme aliyokuwa jeuri Rustum. Kadhalika Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wakati wanatembea na sahaba mtukufu Abu Ubaida Amir ibn Jarrah kuelekea Sham, anaenda kuchukua funguo za Baitul Maqdis. Katikati ya barabara anapambana na maji yalikuwa yenye kupita. Umar ibn Khattab anakuwa ni mwenye kushuka katika ngamia wake yule, anavua viatu vyake anaviweka katika shingo yake, kisha anakuwa ni mwenye kupita katika maji yale. Aba Ubaida anamwambia, ya amira almu'minin, wafanya nini? Law istashrafaka qaumun min ahli albalad, lau watakuona wewe wale watu wa mji watasema kiongozi gani huyu, mbona hana mtu wa kumsaidia? Amira almu'minin Umar ibn Khattab anamwangalia Aba Ubaida, anamwambia, ya Aba Ubaida, law qala hadha ghayruk nahnu qaumun kunna adilla, sisi ni watu tulikuwa ni madhalili katika wakati wa jahiliya. Fa'azzana Allahu bilislam, Allah akatupatia sisi izza na hunu Uislamu. Famahma ibtaghaina al'izzata min ghayrina adhallana Allah, lau tutatafuta izza kwa kitu chengine chochote kisichokuwa cha Uislamu, basi ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatufanya kuwa madhalili. Kwa hiyo sisi tusiogope lawama la wenye kulaumu, wala tusiogope maneno ya wenye kusema, maadamu sisi tuko katika njia ya haki, maadamu sisi tuko katika dini ya Kiislamu, dini isiyokuwa na shaka, lazima tujifakhiri na Uislamu wetu. Ndugu zangu Waislamu, yule mmoja wakati bado alikuwa ni mushrik kafir, kwa kuwa ni sahiba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipoingia katika pilika pilika zake za sokoni, kuangalia bidhaa ambazo kwamba zimekuja katika mji wa Maka, zimetoka katika mji mwingine, akaona hulla ambalo kwamba linavaliwa na wale viongozi, kisha thamani ya hulla hiyo ni kubwa sana, lakini kwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye uwezo, akalinunua jihulla lile, akaenda akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama zawadi, na yeye bado ni kafiri. Na akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awe atakuwa ni mwenye kulivaa katika minasabati yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilivaa wakati mmoja peke yake. Aliposhuka mimbar akawa ni mwenye kumpatia Usama ibn Zaid jihulla kama lile aliyenunuliwa, hali ya kuwa liko katika thamani kubwa sana. Usama ibn Zaid kwa kuwa ni zawadi amepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kulivaa na kuingia nalo mitaani. Yule sahaba anamuona nalo Usama baada ya siku mbili siku tatu, anamwambia unajua lile lilikuwa ni la nani? Lile vazi lilikuwa ni la Dhiyazin, alikuwa ni mfalme wa Yaman ambaye kwamba alikuwa ni kafiri. Usama ibn Zaid kwa kuwa yeye ni kijana amelelewa katika misingi ya tauhid na Uislamu, akasema najua vizuri kabisa hili vazi lilikuwa ni la nani, lakini nataka nikwambie hivi, ana khairun min, hivi sasa huyo unayemtaja mbele yangu mimi ni bora kuliko mimi, ni bora kuliko yeye. Wa abi, na babangu Zaid ibn Harith, khairun min abi, ni bora kuliko babake. Wa ummi, na mamangu, khairun min ummi, ni bora kuliko mamake. Hawa ni vijana waliolelewa kutoka katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajifakhiri na Uislamu wao. Aina nahnu min haula, tuko wapi sisi leo na hawa ambao kwamba waliotutangulia? Ndugu zangu katika imani, hawa ni masahaba watukufu, walijifakhiri na Uislamu wao. Kwa nini sisi tusijifakhiri na Uislamu wetu? Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao kwamba Allah ametupatia izza na Uislamu wetu. Fa idha ibtaghaina al-izzata min ghayrina adhallana Allah, tukitafuta izza kwa wengine Allah subhanahu wa ta'ala atatufanya ni madhalili. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. Ahibati fillah, kwa kuwa sisi Allah subhanahu wa ta'ala katuneemesha na neema ya Uislamu, hapana budi ujue ya kwamba katika Uislamu wako huu Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia mitihani ya kila aina ili akutambue na wewe uwe na msimamo katika dini yako hii. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhania kwamba wataachwa ovyo kwa mujarrad kule kuwa wao wamesema tumeamini na hawatotiwa katika mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala asema, walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tumewapatia mitihani waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah amekwisha kuwajua wale waliokuwa ni wa kweli. Wala ya'lamanna alkadhibin, na Allah amekwisha kuwajua wale ambao kwamba waliokuwa ni warongo. Ndugu zangu katika imani, katika mazingira ambayo kwamba tunaishi, tunatangamana na wasiokuwa Waislamu, na hawa wasiokuwa Waislamu kama vile sisi Waislamu tuna sherehe zetu, na wao pia vile vile wana sherehe zao. Kama vile sisi Waislamu Tuna saumu zetu tunafunga, na wao wanakuwa na saumu zao, wanakuwa na minasaba yao. Lakini wewe kama Muislamu lazima ukae mbali na hizi sherehe zao, lazima ukae mbali na idi zao wanazozisherehekea. Na hili jambo pengine lishazungumzwa katika juma iliyopita na miaka iliyopita, lakini ni katika hali ya kukumbushana. Pengine Muislamu atasema, basi kwani hatufai hata sisi kuwapatia tahnia, kuwapatia pongezi hawa wasiokuwa Waislamu kwa sababu ya wao inapofika katika sherehe zetu za Kiislamu sisi pia basi wanatupatia pongezi? Naam, waache wakupatie pongezi, kwa sababu sisi sherehe zetu ni za kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sherehe zetu ni kama tulivyofundishwa na dini yetu. Kwa hiyo tunastahiki kwa kila namna ya sisi kupewa pongezi. Lakini kinyume chake, ndugu yangu Muislamu, haifai wala haifai tena haifai sana kwa Muislamu kuwa ni mwenye kwenda kuwapatia pongezi wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao hizi. Ikiwa juzi imepita ni ya Christmas na hiyo itakayokuja ya Happy New Year, Muislamu hatakiwi kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao. Lakini ma'al asafi shadid, masikitiko makubwa ndugu zangu Waislamu, utamkuta kijana wa Kiislamu katika siku kama ya juzi tarehe 25 ametoka akaonyesha shiari ya kusherehekea na wasiokuwa Waislamu. Vijana wakaenda wakakesha, wakaenda wakalewa, wakaenda wakafanya mambo ya kiupuzi katika kusherehekea na wasiokuwa Waislamu. Siku kama hii sote twafahamu ni katika kukumbushana. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika sura Maryam, waqalu ittakhadha ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Wewe washerekea Christmas, wajua maana yake nini? Ni kule wao wamejalia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto, na siku kama hii wanaisherekea kwa ni birthday ya mtoto wa Mungu amezaliwa. Mbingu zimekurubia kupasuka na majabali yamekurubia kuchanika chanika kwa kule hawa watu kudai kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Isitoshe, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea hadithi nzito sana kama alivyoipokea fima yarwihi an rabbih tabaraka taala, hadithi aliyopokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala qala Allah azza wa jalla kadhabani ibnu Adam wa lam yakun lahu dhalika wa shatamani wa lam yakun lahu dhalika. Allah asema katika hadithi al-Qudsi, amenikadhibisha mimi au amenisingizia mimi urongo mwanadamu, wala hakustahiki yeye kufanya hivyo. Akanitukana mimi mwanadamu, wala hakustahiki yeye kufanya hivyo. Fa amma takdhibuhu iyya, Allah asema katika hadithi al-Quds, ama kunikanusha mimi au kunisemea urongo mimi kwake yeye, fazaima anni la aqdiru an uidahu kama kana, amedai mwanadamu ya kwamba mimi Mola wake siwezi kumregesha yeye kama alivyokuwa baada ya kufa. Makafiri wao wanadai ya kwamba mtu akifa ashakufa tu, hawezi kuregeshwa tena kama alivyokuwa. Lakini Muislamu imani yake haiko hivyo. Zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Walidai makafiri kwamba wakifa wamekufa, hawatofufuliwa tena. Lakini sisi kama Waislamu na imani yetu lazima tuamini kwamba tutafufuliwa na tutakwenda kupewa habari, au watakwenda kupewa habari kwa yale ambayo kwamba waliokuwa wakiyatenda. Kadhalika Allah anasema wa amma shatmuhu iyaya, ama huyu mwanadamu kunitukana mimi, fakauluhu li walad, ni kule kusema kwake kwamba mimi nina mtoto. Fasubhani an attakhidha sahibatan au walada, nimetakasika katika kila sifa za mapungufu kwamba mimi niwe na mtoto au niwe na mke. Allah subhanahu wa ta'ala Muislamu kila siku unasoma sura fupi, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kisha iweje kuwa wewe leo unakwenda kusherekea sherehe kama hii? Iweje kuwa wewe leo utakwenda kusherekea sherehe zisizokuwa za Kiislamu? Licha ya kusherekea, hata kuwapatia pongezi haifai kwa Muislamu kuwapatia pongezi wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao kama hii. Leo mkute dai wa Kiislamu, dai wa Kiislamu, sisemi Muislamu ambaye kwamba anakuja tu kuswali swala zake na kusikiliza mawaidha. Mtu ni mlinganiaji, anatoka mbele za watu kisha anasema ya kwamba ya kuwapatia tahnia hawa makafiri katika idi zao zinakuwa, yani kwa Muislamu inakuwa inafaa. Subhanallah, subhanallah, kwa kutumia dalili ya kiakili yake yeye mwenyewe na kuona kwamba haya mambo ambayo kwamba ya kuwapatia sisi pongezi inafaa, eti kwa minajili ya sisi kuleta mahaba kwa makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bilmawadda waqad kafaru bima ja'akum ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Nyinyi mwadai mwataka mahaba na hawa wasiokuwa Waislamu, mnawapenda wala wao kiuhakika hawatupendi, hawatupendi hawa wasiokuwa Waislamu. Na kafiri ni kafiri, wal kufru millatun wahida. Na ikiwa wewe Muislamu utaridhika kwa ukafiri huno, basi na wewe unaingia katika daira ya ukafiri. Kwa hiyo Muislamu atahadhari na maneno kama haya kuwazungumza, achi kuwashakisha Waislamu wawapatie pongezi wasiokuwa Waislamu. Sikiliza maneno ya Ibn Qayyim nikimalizia hotuba yangu, akisema kwamba kuwapatia tahnia makafiri, asema amma tahniatu bi sha'airi al-kufr, ama mtu kuwapatia pongezi makafiri katika shiari zao au katika idi zao za ukafiri, al-mukhtasatu bihi faharamun, ambao kwamba ni special kwa wao, kwamba hii Eid ya Christmas au hiyo ya Happy New Year ni haramu kwa Muislamu kufanya hivi bil ittifaq. Mithlu an yuhanniahum bi a'yadihim, mfano umsikie mtu anawapatia pongezi kwa idi zao, wa saumihim, na funga zao, fayaqul, alafu aseme Eid mubarak alayk au tahannian bihadha al-Eid wa nahwi. Fahadha, asema Sheikh Ibn al-Qayyim, hili jambo insalima qailuhu min al-kufr, ikiwa atasalimika yule mwenye kuyazungumza maneno haya na ukafiri, fahuwa minal muharramat, haya ni mambo katika haramu ambayo kwamba ni katika haramu tena yaliyokuwa makubwa. Wa huwa bimanzilatin, nayo yako katika manzila an yuhanniahu bisujudihi lisalib, ni kama mfano wa mtu kumpongeza yule mtu anayekwenda kusujudia msalaba. Bal dhalika a'zamu ithman 'inda Allah, bali hilo ni katika dhambi kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno yako katika Ahkamu Ahlu Dhimma, kitabu cha Ibn Qayyim rahimahullah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutahadharini na sherehe kama hizi, tutahadharini na kuwapatia pongezi wasiokuwa Waislamu katika siku zao kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina aliwakuta Waislamu wakisherehekea, akawaambia fa inna Allaha qad abdalakuma khairun minhuma, Allah amewabadilishia nyinyi siku ambazo kwamba ni bora kwenu nyinyi kusherekea kuliko hizi za Mayahudi na Manaswara wanazozisherekea Eidul Fitri wa Eidul Adha. Watakia nini wewe Muislamu kwenda kusherekea sherehe ambazo kwamba si za Kiislamu, bali ndani yake kuna ushirikina, ndani yake kuna uchafu, kuna madhambi, kuna uzinifu, kuna watu kulewa, na wewe Muislamu unaenda kujitia pale pale ndani. Tambua ya kwamba Uislamu umekuja kukuinua wewe Muislamu, na kama alivyosema Sayyidina Umar ibn Khattab, nikifunga khutba yangu, nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam fa idha ibtaghayna al'izzata min ghayrina adhallana Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.